TUENDELEE KUITUNZA AMANI kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama katika mtihani wetu huu. Zile nyakati mbili zilishapita, ile kabla ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi zilishapita. Nyakati iliyobaki ni hii moja baada ya uchaguzi, na tulikuwa tunasema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Maisha wenyewe ndio haya. Amani ndio kila kitu. Na huwa napenda kusema na kuwakumbusha Waislamu, hata Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa pale Maka kwa mara ya kwanza, jambo la kwanza aliloliomba ni amani, wala hakuomba chakula. Aliomba ujaliwe mji ule uwe na amani, alafu ndio akaja hatua ya pili ya kuomba chakula na vitu vingine. Kwa hiyo nimesimama hapa kuendelea kuwakumbusha watukufu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuendeleza amani yetu tulionayo. Hii haitaki kutetereka wala haitaki kujaribiwa. Kila siku tunahitaji amani ili na vizazi vijavyo viendelee kufaidi nchi hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ikiwa na amani. Wanabweleo na wote wananchi mnaotusikiliza, thamani ya amani ni kubwa. Kama kuna tunu ya kwanza ndani ya taifa lolote duniani ni amani. Niendelee kuwakumbusha, lakini pia kuwashukuru kwa kulidumisha hili, na naamini sote tutaendelea kulidumisha hili. Namshukuru sana khatibu wetu, kwa kweli ametukumbusha mengi na ameeleza mengi ambayo kiongozi wetu mkuu ameyafanya hasa katika maeneo haya. Ameyataja na mimi nisingependa kuyataja, najua mengine pia hakuweza kuyataja kutokana na wingi wake, lakini tunashukuru maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyemshukuru binadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hatamshukuru. Tunawashukuru sana Wanabweleo kwa shukurani hizo, na kwa hakika Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya zaidi ya hayo maeneo ya Bweleo na maeneo mengine. Nasi wasaidizi wake tutaendelea kumshauri hilo na kutekeleza wajibu wetu kwa yale aliyotupangia ili tuhakikishe haya yanatekelezeka. Lakini niwaahidi tutaendelea kutoa mashirikiano kwa hali na mali, na sisi kama wananchi wenzenu tuko pamoja nanyi na tunawashukuru kwa yote mazuri, na tuendelee kuyafanya hayo.